Idara zetu, kwenye taasisi zetu, harmonize ambayo inawaunganisha wote, inawafanya wajisikie, kila mmoja ajisikie kwamba ni part ya idara au taasisi na baadaye wizara kwa ujumla. Niwaombe sana. Lakini ndugu zangu, tuna eneo la biashara. Wakulima wa pamba wanalia, hawana soko. Na bahati mbaya zaidi 70% ya pamba yote tunaipeleka nje kwenye bei ya chini, kwa bei ya chini tunaipeleka nje 70%, ambapo tafsiri yake ni kwamba tuna export ajira, lakini pia na some taxable incomes, kwa sababu value yake inaenda kuwa juu, ambayo ingeweza kuongeza kipato kwa mamlaka ya mapato TRA kwa niaba ya serikali. Wakulima wa mbaazi wanalalamika, wakulima wa choroko wanalalamika, wadengu Singida wanalalamika, alizeti, korosho, katani, michikichi, bareto, viazi. Sasa kila mtu wanalalamika. Watu wanahoji, Wizara ya Viwanda na Biashara ina kazi gani? Tunategemea Wizara ya Kilimo ndio ishughulike na masoko. Kilimo wao ni kuhusu production na productivity. Lakini ndio inakuja swala la Wizara ya Viwanda na Biashara, iko kurugenzi ya masoko, kurugenzi ya biashara, lakini iko TanTrade, ambayo TanTrade iliundwa na ikabeba majukumu ya iliyokuwa Board of Internal Trade na Board of External Trade, BIT and BET. Tanzania Trade Development Authority, TanTrade. Kazi yake ni nini? Hayo masoko yote ambayo nimeyataja mwanzo hapo, tunanufaikaje? Inatuia mpaka ugumu na wakati mwingine ni aibu kwenda kwa wananchi kuwa encourage, limeni kwa wingi. Ikifika muda wa soko unaanza kuwakimbia. Mbaazi, wananchi wa mikoa inayolima mbaazi, bei ilishuka kutoka shilingi 800 mpaka shilingi 150. Inabidi wakati mwingine serikali unajifanya huoni ili angalau yapite. Sasa utafanyeje sasa? Na sisi wizara tupo. Mimi nataka tujibebeshe jukumu la kutafuta masoko ya uhakika ya mazao yetu. Tujibebeshe. Kuna masoko ya ndani kwa ndani kwenye ile BIT, internal trade au domestic trade. Nikiwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji mwezi wa 5 labda au wa 4, nilitembelea kampuni ya Galaxy Food and Beverages inayotengeneza maziwa pale Arusha, na baadaye nikapitia Kikafu pale Hai. Kuna kampuni ya Hasho Group inatengeneza vifungashio, tengeneza magunia, sachets na nini. Na kule nilimuuliza yule Galaxy Food and Beverages, unatoa wapi vifungashio vyako? Kwanza Kenya. Why? Ambayo tafsiri yake kwenye value, ile thamani ya maziwa, ile kibox kama ni shilingi 1000 yale maziwa, basi shilingi 200 tunazipeleka Kenya kwa sababu tunalipia kifungashio. Hiyo ndio tafsiri yake. Simple. Nikamuuliza hakuna wazalishaji ndani? Akasema sijui, sijaona mimi. Nilipofika kwenye Hasho Group Industries pale Kikafu Hai, yule mwenyewe Harold Shaw mmiliki ananiambia ana uwezo wa kutengeneza hizi packets, mifuko ya kufungashia ya UHT, ya ultra high temperature wanaita UHT, maziwa ambayo yanaweza kukaa kwenye joto kubwa ili iweze kudumu muda mrefu. Hana uwezo wa kutengeneza, lakini hajawahi kupata oda ya mtu yote. Kwa hiyo maana yake iko kampuni ambayo inataka bidhaa lakini haijui ipate wapi, lakini kuna kampuni ambayo inayo bidhaa haijui iuze wapi ndani ya nchi. Ziko hizi tanneries ambazo zinatengeneza bidhaa za ngozi. Ukiwauliza ngozi, wanasema kuna shida kubwa ya supply ya ngozi. Ukienda sasa kwa wachinjaji wafugaji, wanakuambia tuna shida kubwa sana ya soko la ngozi zetu. Ndio unajua the country is not trade wise connected. The country is not trade wise connected. Lakini hao wenzetu wanaingiza kutoka nchi zingine ambazo sisi tungeweza kwenda kureplace zile imports zao, kutake advantage ya regional integration arrangement yetu ya EAC. Nilifanya hivyo hivyo kwa nchi za SADC, nchi zote 15 za SADC. Bidhaa gani ambazo wao wanaziingiza zaidi kutoka kwenye non-SADC countries ambazo sisi tunazizalisha, labda tu kwamba hakuna taarifa, hakuna market link. Database hiyo nilikuwa nayo. Niliwaambia mimi siwezi kufanya kazi bila data. Bahati nzuri ya an economist, ni mtafiti, mimi ni mchumi mtafiti. I go with data. Hivi hivi utakuwa tu ni maneno maneno na nini. Lakini hivyo hivyo kwa nchi zote 28 minus UK za Jumuiya ya Ulaya, bidhaa gani ambazo Jumuiya ya Ulaya inaziingiza sana kutoka nchi zingine na sio Tanzania, lakini Tanzania tunazalisha? Is it parachichi? Is it ndizi kutoka Colombia? Au kahawa kutoka Brazil? Lakini pia kuna nchi gani nyingine wanalima sana kahawa pia ya kule Colombia wenyewe. Ni nini hicho ambacho wao wanaagiza sana kule? Ruhusu akili ifanye kazi. Jaribu kuprovoke akili yako, iulize akili yako kila wakati, unawezaje kufanya kitu tofauti? Mimi ni mtu ambaye napenda kitu tofauti. Kila siku uje na kitu tofauti. Mimi huwa sipendi vile vile, huwa sipendi. Kwa hiyo ninahamasisha creativity and innovation, ubunifu na uvumbuzi, si ndio Kiswahili sahihi? Kila wakati gundua namna mpya ya kufanya kazi yako vizuri zaidi, lakini kuwa effective, kuwa imara, pata matokeo imara kwa kuwa creative, kwa kuwa na mbinu mbadala ya kufanya kazi zako zile. Tutawapenda sana.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.